Ambalo Mungu ametupa kujifunza hapa, mambo muhimu tunayopaswa kumwomba Mungu kila siku. Na tumeongozwa ama tunaongozwa na kile kitabu cha Isaya 41 mstari ule wa 21 na Zaburi ya 65 mstari wa 2. Hiyo ndio mistari iliyotuongoza. Na pale kwenye Isaya 41:21 utaona pale neno la Mungu linasema, haya leteni maneno yenu, asema Bwana, elezeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Anaposema leteni maneno, pale kwenye maneno anazungumzia habari ya maombi. Ombeni, na si kuomba tu, hakikisheni mnakuja mbele za Bwana na hoja zenye nguvu. Bwana atusaidie. Pale kwenye Zaburi ya 65 mstari wa 2, Daudi anasema, wewe usikiaye kuomba, usikiaye maombi, wote wenye mwili watakujia. Na tumejifunza mambo kadha wa kadha, na jana tulijifunza jambo lingine hapa. Muombe Mungu. Kama Mungu anasema ombeni mtapewa, uwe na uhakika. Usipokuwa na desturi ya kuombea uchumi wako, hakuna namna utafanikiwa. Mwisho utajikuta unajifariji kwamba nimeumbwa hivi, kumbe hujaumbiwa umasikini. Ni kwa sababu tu hujajua uchumi ni vita. Kama ni vita, manake usipoomba utabaki hivyo hivyo. Liwe ni ombi lako la kila siku. Ombea na watoto wako, hata kama ni wadogo sana, endelea kuombea lango lao la uchumi wakiwa wadogo. Haitoshi kuokoka uokovu alafu ukawa na uchumi mbaya, hautafurahia uokovu ulionao. Haitoshi kuwa mtumishi, wewe unahubiri, unanena kwa lugha, unakemea mapepo, alafu kiuchumi uko hoi. Ni ngumu hata injili yako kupokelewa. Na mimi nakutakia baraka kwenye uchumi. Leo tunaangalia jambo lingine ambalo tunapaswa kumuomba Mungu kila siku. Omba Mungu akukumbushe nadhiri ulizowahi kuweka na akujalie kuzitimiza. Na akishakukumbusha akuwezeshe kuziondoa ama kuzitimiza ama kuzitengua. Ukiamka asubuhi mwambie Mungu, nakushukuru nimeamka, lakini naomba Roho Mtakatifu anikumbushe ikiwa iko nadhiri niliwahi kuweka, anikumbushe na aniwezeshe kutimiza. Nadhiri ni nini? Nadhiri ni ahadi ambayo mtu ama watu wanamwahidi Mungu kwa wazi ama kwa kimya. Kwa wazi ama kwa kimya ama kwa siri. Manake unaweza ukaahidi mbele za Bwana kwa wazi watu wakakusikia, lakini pia unaweza ukaahidi kwa kimya, ukiwa uko nyumbani mwenyewe ama uko kanisani kama hapa, ndani ya moyo wako ukaongea tu, ama ukasema ndani yako kwamba mwezi wa 6 nikivuna maharage nitatoa gunia 2 madhabahuni pa Bwana. Hakuna aliyesikia, lakini mbingu zimesikia. Bwana asifiwe. Lakini pia unaweza ukaweka kwa wazi, Bwana akinisaidia eneo fulani nitafanya kitu fulani.
Hiyo ni nadhiri. Lakini tafsiri ya pili ya nadhiri, nadhiri ni agano ambalo mtu ama watu wanaingia na Mungu. Ni agano. Unaagana na Mungu, ukinivusha hapa nitafanya hiki. Ni agano tayari. Tafsiri ya tatu, nadhiri ni kiapo ambacho mtu ama watu wanaapa mbele za Bwana kwamba Mungu ukinisaidia hapa nitafanya. Ndani ya hicho unachoahidi kuna kiapo, na kiapo lazima kitimizwe, lazima kifuatwe. Ndio maana hata viongozi wa siasa wasipofuata kiapo wanatumbuliwa. Alichoapa asipofanya, maana yake hafiti kwenye nafasi. Tafsiri nyingine, nadhiri ni mkataba ambao mtu ama watu wanaingia na Mungu. Ukiweka nadhiri kwa Bwana ni mkataba, na mkataba lazima ufuatwe. Huwezi vunja mkataba. Wengi tumejikuta kwenye shida, kwenye mazuio, kwenye mateso kwa sababu ya kuweka nadhiri na kuacha kuziondoa. Tumejikuta kwenye tabu. Sasa omba Mungu akusaidie. Kwa nini nakuambia akusaidie kukukumbusha? Ni kwa sababu shetani ana tabia ya kutusahaulisha. Ukiweka nadhiri, shetani anakusikia umeweka nadhiri, kazi yake anapambana kusahaulisha, kwa sababu anajua akikusahaulisha atakufarakanisha na Mungu. Kwa hiyo omba akukumbushe, lakini pia akujalie kutimiza. Anaweza akakukumbusha lakini ukakosa nguvu ya kutimiza. Milango ya uchumi ikafunga, usitimize. Ndio maana nasema omba akujalie, akuwezeshe. Kama uliahidi fedha, basi akujalie kwenye eneo la fedha upate kutimiza. Kama uliahidi kitu, ni mfugo, ni kiwanja, ni kitu chochote, akuwezeshe kutimiza. Unaweza ukakumbuka kabisa niliahidi kitu fulani, alafu ukashindwa kutimiza. Kwa hiyo omba ukumbushwe, omba pia kuwezeshwa kutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, umewahi kuweka nadhiri? Saa ile una kazi, hapo wengi wanamwambia Mungu, ukinipa kazi nikapata kazi nikaepukana na haya manyanyaso, yaani Mungu, sitakosa ibada ya Morning Glory milele. Yaani Mungu kanisaidia nikapata kazi, yaani Mungu, mshahara wangu wa kwanza ni wa kwako Jehova. Mungu anapambana, anakupa kazi, alafu mshahara wa kwanza unaanza kuangalia ndani, TV yangu ni ya chogo, ni ya zamani, ninunue flat, hii nywele imefumuka, sasa nikapige nikakokorochi, nikasuke si mtindo gani. Unajipigia mahesabu wewe Kwenye fedha ambayo si ya kwako, kwa unapoutumia kwa mambo yako ni aina ya ujambazi. Ulipokuwa unahitaji ndoa, kwa Mungu, yani ukanisaidia nikaolewa Jehova, ama nikaoa, yani Mungu nitafanya 1 2 3. Muulize mwenzako, ulifanya? Leo huenda unatembea kwenye mahema ya maombi, una namba za simu za watumishi nyingi kuliko za ndugu zako. Unatafuta uvuke, kumbe kilichokuzuia kuvuka nadhiri zako ulizoweka ulipokuwa sekondari, kwamba Mungu, yani mtihani wa form 6 Mungu nikavuka, nikafaulu, nikaenda chuo. Ama uko chuo kama Mungu nikifaulu nisaidie Bwana, nisije nikasapu, nisaidie. Mungu amekusaidia. Ama unamuombea mwanao akifaulu, Mungu mwanangu akifaulu, yani huyu mbuzi akizaa mtoto wa kwanza ni wa kwako. Alafu mbuzi huyo akazaa mapacha pacha, unasema hapana, tusubirie uzao ujao. Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 21 hadi 22. Neno la Mungu linasema hivi: utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Usikawie kuiondoa, usiache kuiondoa, usipuuze kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka. Iwe umesahau ama unakumbuka, hataacha kuitaka. Ndio maana nakwambia muombe Mungu akukumbushe nadhiri, hataacha. Leo huenda unateseka dada, kaka, kumbe mama yako aliwahi kuweka nadhiri kwamba Mungu ukinipa mtoto wa kike, ukinipa mtoto wa kiume, nitafanya kitu fulani. Alafu mama yako hakufanya ama baba yako hakufanya. Leo unashangaa mambo hayaendi, vitu haviendi. Wakati mwingine jifunze kumuuliza Mungu mambo, la sivyo utaendelea kuona wachawi ndio wanacheza na wewe. Kumbe saa nyingine sio wachawi, ni nadhiri imesimama mbele yako. Kumbuka ulichomwambia Bwana. Wengine mmeahidi makanisani mnakosali, kwenye mchango fulani ukasema mimi nitatoa kitu fulani, alafu ulipoona wachungaji, wainjilisti, viongozi, wazee wa kanisa hawakukumbushi tena, wamenyamaza, na ukafikiri na Mungu amenyamaza. Kwa unajiimbisha tu uko kwenye kiti, Mungu amenihurumia tendo hili kubwa sana. Mwambie mwenzako hujahurumiwa, kalipe. Hata kama ulichoahidi kanisani kimeshakamilika, labda mliahidi kinanda kishanunuliwa na hakidaiwi, mwambie mwenzako wewe unadaiwa. Umeahidi kwenye kwaya haujatimiza, timiza, utaziona baraka za Bwana. Ayubu 22:27 anasema utamuomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiza nadhiri zako zote. Chochote ulichoomba na ukaweka nadhiri, Na Bwana akafanya, na wewe fanya kwa upande wako. Timiza nadhiri zako. Mungu asifiwe. Kuna mtu uliahidi ulipojenga nyumba, Mungu ukinipa nyumba nikajenga nikaishi kwangu, nitafanya kitu fulani, nitakuimbia maisha yangu yote nikiwa kijana mpaka mzee. Leo umekaa kwenye kiti, umeacha na kuimba. Mbona huimbi tena? Mtumishi, niacheni tu. Ile kwaya ina mdomo sana, ina mdomo sana. Bora nikae kama nilivyo. Mwambie mwenzako unakumbuka ulichoahidi. Mhubiri 5 mstari wa 4. Utaona anasema wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hawi radhi na wapumbavu. Basi iondoe hiyo nadhiri uliyoiweka. Mungu hawi radhi. Unaweza ukaomba ukapanda na mlimani, mwisho unasema Mungu hasikii. Anasikia. Tuzuia usipokee nadhiri. Bwana atusaidie sana. Nadhiri isipoondolewa ama kutimizwa kwa wakati kuwa dhambi. Pili, nadhiri isipoondolewa kwa wakati inafanyika kizuizi kwenye maisha ya mtu ama watu. Tatu, nadhiri isipoondolewa kwa wakati inachelewesha majibu ya maombi ya mtu ama watu. Inachelewesha. Pointi nyingine, nadhiri isipoondolewa kwa wakati inaondoa uwepo wa Mungu kwa mtu na kwenye eneo. Manake Mungu anaondoka kwenye maisha yako. Sasa unapuyanga bila Mungu, kuna kufanikiwa hapo? Na Biblia inasema wazi, katika yeye Mungu tunaenenda na kuwa na nini? Na uhai wetu katika yeye. Na tulisoma pale Jumatatu pale kwenye Yohana, anasema maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Haya, unapuyanga, umesoma, una Mungu. Una kazi, una Mungu. Una biashara, una Mungu. Una ndoa, una Mungu. Una watoto, una Mungu. Hayuko na wewe. Matokeo yake utakutana na shida. Bwana asifiwe. Tusimame. Na kuna watu mkienda kukumbuka mkatimiza, na kuambia ukweli, hautahitaji kwenda kutolewa unabii, utaona baraka za Mungu mwenyewe zikitokea. Ninaamini ninaenda kupokea kutoka kwako ile vita iliyo kwangu, ile vita ya kiroho na ya kimwili, yale mapito, yale mahitaji niliyo nayo, ninaamini katika jina lako, katika madhabahu yako nitapokea, nitapokea kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, neema yako iliyowajibu wengine inijibu na mimi. Neema yako iliyotenda kwa wengine itende na kwangu. Neema yako iliyoponya wengine iniponye na mimi, kwa jina la Yesu. Wewe ndiye yule uliyefanya jana, utafanya na leo. Wewe ndiye yule Alfa na Omega. E Bwana Yesu, ninakuamini wewe, ninakuamini wewe, ninakuamini wewe ya kwamba asubuhi ya leo utanitendea, utanitendea. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Baba, ni saa nyingine tena tunasogea mbele za madhabahu yako katika damu ya mwana kondoo, katika damu.
Kwenye hii madhabahu tukipambana na kila zuio lililosimama kwenye maisha yetu, zuio linalozuia watu kufanikiwa, watu kupiga hatua, hilo zuio toka, achia, toka, achia, achia biashara ya huyo mwanamke, achia biashara ya huyo mwanaume, achia familia ya huyo mtu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya magonjwa toka, achia, toka, achia. Roho ya magonjwa inayotesa maisha ya watu hawa, achia hiyo roho inayofanya watu watembee na madawa kila mahali. Natangaza, achia roho ya magonjwa, toka, toka, achia, toka, achia kila laana, achia watu hawa, achia watu hawa, achia watu hawa. Roho ya hofu, roho ya hofu, roho ya hofu, toweka roho ya hofu, roho ya hofu inayotawala maisha ya mtu hapa, toka hiyo roho ya hofu inayokutesa, toka, achia mizimu inayokutesa, toka, achia hiyo roho iliyozuia usikumbuke nadhiri ulizoweka, tunaipinga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana, asante Bwana. Chukua hatua, sogea hapa mbele dakika chache tumalizie.
Damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo.
Ukiwa unaomba, mwamini Mungu kwamba unaiendea madhabahu yako. Hautabaki kama ulivyo, hautabaki kama ulivyo, hautabaki kama ulivyo. Baba, nawaleta watoto wako hawa kwenye madhabahu yako. Ikiwa kuna kifungo kimefunga maisha yao, kimefunga familia zao, niko hapa kwa sababu damu yako imemwagika ili kutukomboa, ili kutufungua, na mwana wa Adamu ulidhihirishwa ili uzivunje kazi za adui, nami nazivunja kazi za adui kwenye maisha yetu, kwenye miili yetu, kwenye familia zetu, kwenye uchumi wetu. Kazi za adui zivunjike, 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 zivunjike kwa damu ya Yesu Kristo. Inua juu mikono yako, inua juu mikono yako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu vita aliyoipitia mtoto wako, vita kwenye ile familia alikoolewa, alikozaliwa, alikooa, mahali anakoishi, vita kwenye uchumi, vita inayomnyima kustawi kwenye uchumi, kwenye kazi, kwenye biashara, vita inayomnyima kupiga hatua, vita inayoachilia magonjwa. Niko hapa kwenye hii madhabahu nikitangaza hiyo vita uliyoipitia mama, hiyo vita uliyoipitia baba, oh, ni saa moto wa Bwana unapita, unapambana na majitu yaliyopambana na wewe. Moto wa Mungu unapita, unashuhudia majitu yanayopambana na watoto wako, yanayopambana na familia yako, yanayopambana na uzao wako, yanayopambana na ndoa yako. Hiyo vita hiyo Yesu anaingilia kati, maana yeye ni Bwana wa vita, yeye ni Bwana wa vita. Huzuni yako ikome, majonzi yako yaondolewe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea majibu ya maombi yako, pokea majibu ya maombi yako, pokea majibu ya maombi yako, pokea majibu ya maombi yako. Bwana, tunakushukuru, tunakushukuru. Tunawaombea watoto wetu wanaofanya mitihani ya Bwana katika kidato cha sita. Tunawaombea watoto wetu, ndugu zetu, wananchi wenzetu wanaofanya mtihani kidato cha sita, kidato cha sita. Tunakemea roho ya hofu, roho ya kusahau, roho ya woga kwenye vyumba vya mitihani. Hakuna kufeli, hakuna kufeli. Tunaombea watoto wetu, hakuna mauti, hakuna magonjwa. Watafanya vizuri kwenye mitihani yao, watafaulu kwenye mitihani yao kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Haleluya. Hii jina lako Yesu limeinuliwa zaidi Lako Yesu limeinuliwa zaidi ya yote, limeinuliwa. Jina lako Yesu, e Baba,
Wapendwa